Niko na kiongozi wetu, Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Harambee! Sisi tunatoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western, kule Ingo. Sisi tumekubaliana jambo moja kwamba huyu William Ruto yeye amefikisha Wakenya mwisho. Tumeona marais kutoka kwa Kenyatta hayati, Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, lakini yule rais ambaye ako katika historia ya Kenya ya kuua watoto wetu, ya kuwapiga risasi, ya kuwanyonga na kuwarusha kwa mitoni ni William Samoei Ruto. Na nyinyi mmeona hata jana ameenda kule USA kuongelesha viongozi wa kimataifa, international leaders. Wakati alianza kusoma speech yake, presidents karibu 88 wakatoka kwa mkutano wakasema huyu muuaji haezi tuwahudhuria hapo kule US. Sasa nyinyi watu wa Kenya, sisi tumekubaliana kutoka kule Kakamega kwamba huyu mtu ni one term. Hapa Murang'a mnasemaje? Mumehakikisha? Lakini mkitaka William Ruto aende nyumbani, ni lazima mumtafutie mwanaume ambaye anatosha kumpeleka nyumbani. Mkimpelekea hao watu wa kawaida hawa, William Ruto atanunua hao watu na William Ruto atarudi two term. Sisi tunasema ni lazima mupatie William Ruto mwanaume. Na sisi Waluhya tumepima hao watu kwa ratili. Tumeangalia yule mtu ambaye hako na nguvu ya kutoa William Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. Mkitaka mwanaume wa kupeleka William Ruto mbio ni huyu Rigathi. Mliona wakati huyu Rigathi Gachagua alikuwa kule USA, William Ruto alianza kunona tena, mashavu ikaanza kurudi. Tangu Rigathi Gachagua akuje, mumeona jamaa ameanza kukonda. Sasa nyinyi hapa kwa mlima mnatupatia huyu mtoto wenyu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya in 2027. Wangapi wanasema Rigathi Gachagua? Lakini leo niko na siri na ningependa kutoboa, kwamba nitoboe nisitoboe, kwamba William Ruto amewapangia nyinyi watu wa mlima, kwa sababu anajua Rigathi yako na kura milioni 7, ameamua kuwakatakata kwa vikundi ndogo ndogo. Ameamua kuform vyama ndogo ndogo za watoto wenyu wakuje hapa waseme ati oh, hii ni chama yetu, kumbe hiyo ni chama ya kumwagia William Ruto kura. Mimi nawaomba tafadhali, mkiona chama kingine kinakuja hapa kama sio ya Rigathi Gachagua, mujue hiyo ni wheelbarrow, ni rangi ambayo ni tofauti. Na mimi party leader naambiwa, Mheshimiwa Rigathi, naambiwa kwamba hata kesho nasikia kuna wheelbarrow ingine ya red inakuja. Kesho wanazindua wheelbarrow ingine. Mnaijua? Msiruhusu wheelbarrow ingine ambaye inakuja hapa. Ati wanasema wale viongozi ambao walifukuza Rigathi Gachagua, wale wabunge wanaenda kuingia kwa hiyo chama ambayo ni ya red, mtaona ikizinduliwa kesho. Alafu wakuje hapa waseme hiyo ndio chama ya mlima. Kumbe hiyo kura yote inamwagwa kwa Kasongo. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sasa mimi nitaka kuwauliza maswali hapa. Leo hii kura ikipigwa, waeke hapa sura ya William Ruto na sura ya Rigathi Gachagua, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Na leo hii wakiweka hapa sura ya Rigathi Gachagua na waeke hapa sura ya Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Na bahati mbaya, waeke hapa sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura?
Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa Kondoa hapa. Na siwezi toka hapa kabla sijawaambia kuna kitu mmetukosea. Na tuna lazima tumalize hii kesi leo hapa. Party leader, hawa watu wametukosea kitu fulani. Sasa nyinyi ni watu, mimi najuanga nyinyi ni watu wangwana. Mkiuzia mtu ng'ombe, hamkuli yeye haramu. Mkiuzia mtu shamba, hamkuli yeye haramu. Lakini iko haramu moja mmekula. Niseme nisiseme? Sasa sisi tulikuja kutoka kule wa Munyoro, tukaleta mahari ng'ombe aende asiende, tuende na yeye, sababu tumeshalipia. Sasa Mheshimiwa Rigathi, kama huyo msichana ako hapa, aingie kwa gari. Mambo ya kuolewa alafu tena unarudi kwenyu, hiyo ni tabia mbaya. Ng'ombe za watu ni lazima ulipie. Sasa mimi leo sitoki hapa bila ule msichana anaitwa Betty. Ako wapi Betty? Ako wapi Betty? Twende na yeye, si ndio? Hapa Murang'a. Asante sana. Mimi nashukuru na nitaregesha ujumbe kule Western Region kwamba our presidential candidate is none other than Rigathi Gachagua. Asante kabisa.
Haya, tuko na ma MCAs wetu. Unaingia dakika moja, unataja jina yako pahali uko. 1 minute, 1 minute.
Harambee. Harambee. Niĩ njĩtagwo njamba ya wĩra Mĩrara, na niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũstari wa mbere kwaga gũthiĩ kũrĩa gwa Kasongo ngĩthiĩ kwa mũnene witũ. Ithe hau hatiarĩ hega. Na njuge ithuĩ tũrĩ andũ a Kangarĩ tũtirĩaga matanuko, kana tiguo? Ũndũ ũrĩa kũrĩ Kasongo gũtirĩ kĩndũ atwĩkĩire gũkũ, na atatwĩkĩire ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩjiunga na kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa DCP, kana tiguo? Nĩ tũgũkĩnyita mbaru. Thank you, Ngai amũrathime. Asante sana.
Haya, next.
Hey. Harambee! Andũ a Kangarĩ, harambee! Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua. Na ithuĩ tũrĩ a gũkũ. Na nĩ tuoka na gĩtungati. Nĩ mwakena kuona mũtongoria witũ. Haha nĩho tũrĩ. Ona ateng'erio haha nĩho tũrĩ. Rĩu ndĩmũrie andũ a gũkũ gwitũ Kangarĩ rĩ. Haha noho twarũgamĩtie ngari. Tukĩrwo barabara ya gũthiĩ Ikũmbĩ nĩ yahingũrwo. Maragita makĩrehwo harĩa. Nĩ marutirwo thikũ ya kerĩ. Twĩna kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra mũndũ ũratũhenia. Ndĩmũrie andũ aitũ arĩa matuaga macani. Mbeca citũ cia macani cirathondeka barabara. Andũ arĩa maumĩte kũrĩa Kangarĩ, andũ arĩa mathiaga kũrĩa mũrĩmo wa Kĩnyona, mbeca citũ cia macani iria iratinio nĩcio irathondeka barabara. Rĩu ndĩmũrie, mwona bonathi yanyu yoka ĩnyihĩtio, mũmenye president witũ na atongoria ake nĩo maregete gũtũhe mbeca cia barabara, makareka mbeca citũ cia macani cirĩo. Nĩ mũkũmuma thutha? Nĩ mũkũnyitĩrĩra Rigathi? Rĩu inyuĩ andũ a Kangarĩ mwareheirwo indo na mũkĩrĩa, nĩcio mareheirwo. Ndĩmũrie na gĩtĩo kĩnene mũno, ithuĩ andũ a Kangarĩ tũrĩ a kũhenio na mboco. Nĩ mũgũtwarwo harĩa kĩharo mũkagĩre mboco?
Next.
Ndĩmwĩre na gĩtĩo kĩnene mũno, tũnyitĩrĩre njamba ĩno itũ Rigathi wa Gachagua. Raila ahotaga gũthiĩ kũbargain na akanengerwo kĩrĩa arenda kĩa bũrũri wa kwao tondũ ena andũ ake, na no nginya tũnengere Rigathi thigari njega, thigari kũmũcirĩrĩra. Na mũtu mwena gũkũ thĩ mũthikĩrĩrie ground na mũmenye kũrĩa tũrorete.
Asante.
2027 nĩ ngũka ndĩmũhoe gĩtĩ kĩa women rep. Nĩ mũkũhe? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Haya.
Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa Kishobe. 1 minute, 1 minute, 1 minute, MCAs.
Hey, Kangari. Unajua mtu akiwa hapa chini anafikiria watu wako hapa. Kumbe mko wengi hivyo.
Kangare oye! Kangare oye! Gen Z power! Gen Z power! Gen Z ria! Gen Z ria! Sasa mimi nataka tu kuongea kitu mbili. Niĩ njĩtagwo Gĩcobe na Kĩarũtara, niĩ nĩ niĩ MCA wa kũu. Kũrĩa tũrauga nĩ one term, ĩgũkũ. Ĩgũkũ. One term. Sasa mimi Mheshimiwa Riggy G nilifika hapa mapema mbele yako. Na nimeongea na hawa watu wa Kangare na kuna kitu wameniambia. Huyu Kasongo ameua Gen Z. Na mimi kama kijana niko na uchungu. Akasema akiua Gen Z anaita wazazi, anawapea milioni 10, anawalipa. Sasa mimi nimeongea na hawa watu wameniambia kitu moja. Wewe William Ruto, hata wewe uko na vijana na uko na wasichana. Watu wa Kangare wamesema hivi, yule polisi ambaye anaua vijana wetu, pia wewe uchukue mtoto wako mmoja kijana umpeleke pale Nyayo Stadium apigwe risasi, alafu hao watu wa Kangare wachange milioni 10, tukupatie milioni 10 tuone kama utatosheka kama vile umesema watu wauliwe. Kangare hoye! Kitu ya pili na ya mwisho, United Opposition tuko watu wengi, lakini mimi nimepimia hivi nikaona yule mwanaume ambaye anawezana na Kasongo ni nani? Si ni Riggy G? Sasa wewe Riggy G, tunajua wewe ni muungwana, lakini tumesema kama vijana kwa ballot ya 2027 tunakutaka by force by fire. Tunataka Riggy G president by force by fire. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. MCA wa Rwathia pale Kangema.
Kangare oye! Kangare oye! Kangare nĩ inyuĩ mũrĩega. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Kamau wa Kagori, MCA wa kũrĩa gwa Itonga kuma Kangĩma, itũra rĩa Rwathia. Niĩ ũrĩa Kangare ingĩmwĩra na ndĩmwĩre ũũ, njamba ĩno nĩ itũ, nĩguo Mũgĩkũyũ augire ũũ, ndũkanamenwo nawe wĩke atĩa? Ndũkanamenwo nawe wĩke atĩa? Rigathĩ wa Gachagua nĩ witũ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ witũ, tũtingĩmũmena, githĩ tiguo? Koguo Rigathĩ wa Gachagua